Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika mahojiano maalum. Na kama tunavyokumbuka, Septemba 29 ilikuwa usiku wa tuzo za umahiri kwa waandishi wa habari nchini Tanzania. Zilichelewa kutokana na uwepo wa virusi vya korona. Katika tuzo hizo zaidi ya wanahabari 450 waliwasilisha kazi zao, lakini kati yao ni 56 pekee ndio waliweza kupenya katika mchujo uliokuwa umefanyika. Katika kampuni ya Mwananchi tuliweza kuibuka na tuzo 7, ambapo tulishinda katika maeneo 6 tofauti ikiwemo habari za watoto, lakini pia hedhi salama, elimu, takwimu, oili na gesi, zote zilikuja Mwananchi pamoja na mshindi wa jumla. Sasa leo nakuletea mahojiano maalum na miongoni mwa walioshinda tuzo hizo kutoka Mwananchi Communications Limited. Pembeni yangu nipo na Heriet Makweta, yeye ni mmoja wa washindi ambao walishinda tuzo ya watoto. Mambo za kwako?
Poa. Safi tu.
Hongera.
Asante.
Unaweza kutuambia kwanza story ambayo ilikupa ushindi ilikuwa inahusiana na nini?
Story ambayo ilinipa ushindi ni story ambayo ilihusu watoto 10 kuchinjwa. Ilikuwa ni mkoani Njombe ambayo tulifanya Januari 29 mwaka 2019.
Unaweza kutuambia sawa, hali ilikuwaje, idea ya story ilitokaje na mpaka kufikia hatua ya kushinda tuzo, uliripoti na kuondoka au ilikuwaje?
Kwa namna mazingira ya kuipata ile story ilikuwa ni tofauti kwa sababu mimi nafanya kazi mkoani Dar es Salaam mara nyingi, mikoani nakwenda mara chache sana, lakini kwa wakati napata ile story nilikuwa niko likizo, kama tunavyosema kwamba mwandishi wa habari anafanya kazi muda wote. Kwa hiyo nilipokuwa mkoani Njombe kipindi cha likizo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo niliyaona. Nilikaa Njombe kwa muda wa takriban wiki 3, na kipindi niko kule nikawa nasikia watoto wanapotea. Sasa kesi ambayo ilinifanya nifuatilie zaidi ni jirani yangu ambaye mtoto wake alikuwa amepotea. Tulihangaika kumtafuta na mimi nikishiriki, lakini baada ya masaa 4 mtoto alipatikana, lakini alipatikana eneo ambalo ni kama porini kidogo. Kwa baada ya pale ndo nikaanza kusikia watu wanasema kwamba huku mkoani watu wanapotea sasa hivi hivi na hivi hivi na hivi. So kama mwandishi wa habari ilibidi niifuatilie. Baada ya kufuatilia nikaja kusikia kwamba kuna eneo jingine kama vijiji vitatu mbele kutoka pale Njombe mjini kwamba kuna mtoto alipotea na amekutwa amechinjwa, amenyofolewa viungo. Kwa hiyo ilibidi niendelee kuifuatilia ile story, nikafanya kama habari ya uchunguzi, nikachunguza kwa takriban siku zote, takriban kama wiki 2.5 mpaka naondoka narudi jijini Dar es Salaam.
Ukarudi jijini Dar es Salaam. Sasa ikawaje? Maana hapo bado hujatuambia kama habari tayari imeandikwa, ilikuwaje sasa?
Okay. Baada ya kurudi nilikuwa natakiwa niripoti ofisini Jumamosi, nikashindwa, nikaripoti Jumapili. Na nilipofika nikakutana na mhariri wangu wa habari, nikamuelezea kuhusiana na hii habari. Akaniambia kwa jinsi ulivyonielezea inabidi tufuatilie zaidi. Kwa hiyo ilibidi tumpigie mkuu wa wilaya, tukampigia mkuu wa mkoa. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya alinipa ushirikiano, akakiri, akasema ni kweli wamekuta maiti kadhaa, na mpaka siku nampigia simu ilikuwa ni watoto 10. Akasema tumekuta maiti 10, na mkuu wa mkoa naye akakiri. Nikampigia OCD naye akakiri kwamba ni kweli. Kwa hiyo baada ya hapo Jumatatu tukatoka na hiyo story.
Baada ya story sasa kutoka, ilikuwa ni mwanzo. Ilikuwaje sasa mpaka mwishoni mambo yale yakaja yakaishia? Ni nani ambaye aliendeleza hiyo story au uliendeleza mwenyewe?
Baada ya kutoka ile story siku ya Jumatatu, waziri alisema kwamba atakwenda, lakini akapata udhuru akaenda naibu waziri Masauni. Masauni alikwenda Njombe akashiriki katika kuzika baadhi ya watoto, baada hapo alirudi. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa tayari mkoani Dar es Salaam, ile siku waziri anaenda, mwenzangu Godfrey Kahango alinipokea kwa sababu yeye yuko mkoani Njombe, akaendelea kuandika ile story kwa mfululizo. Tulikuwa tunatoa story mfululizo kila siku Mwananchi, na Kahango alitoka Mbeya akaenda akaweka kambi pale Njombe, akafanya hiyo story kwa takriban kama miezi 2 alikuwa anaendelea kuandika ile story.
Sawa, asante sana Heriet.
Nashukuru.
Asante. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyo alikuwa ni Heriet Makweta ambaye alikuwa ni mshindi wa tuzo za watoto, tuzo ambayo pia alipewa mwandishi mwingine wa Mwananchi Godfrey Kahango kwa sababu alishirikiana katika kufanya habari hiyo hadi kuhakikisha kwamba mauaji ya watoto mkoani Njombe yanakwisha. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikwambia pia ninaye Halili Habibu Letea. Huyu tunaweza tukamuita ni man of the match kwa sababu siku Hiyo aliondoka na tuzo 4 ambapo alishinda katika vipengele vitatu, lakini pia alikuwa ni mshindi wa jumla. Nimemsaidia kushika tuzo yake moja kwa sababu naona zinamzongazonga kidogo. Mambo Halili?
Poa, vipi?
Safi. Unaweza ukatuambia kwanza siku hiyo ulivyotangazwa kuwa mshindi wa jumla ulijisikiaje?
Da, yani naweza kusema kwanza sikutarajia, lakini pia yani ilikuwa kama mara yangu ya kwanza kushinda tuzo nyingi hivi. Yani nilisikia vizuri of course. Yeah.
Ulilala kweli usiku?
Nililala japo nilichelewa. Maana muda wote nilikuwa nimezipanga mezani pale. Yani nikawa naziangalia tu na vile vyeti yani muda wote bila kutarajia, lakini ndio hivyo. Yeah.
Ni miaka 3 tangu umeanza uandishi wa habari. Unaweza ukatukumbusha ni stori zipi ambazo zilikupa ushindi huu?
Ni miaka 3 kwenye uandishi wa habari. Of course huu ni mwaka wangu wa 3 na ushiriki wa Ejat ni mara 2, ambapo mara ya kwanza nilishiriki 2018, ulikuwa mwaka wangu wa kwanza ule kwenye uandishi na nilibahatika kushinda tuzo moja. Mwaka huu 2019 ambapo ndo tuzo hizi nilishiriki kwa mara ya pili, na nakumbuka nilipeleka story tano. Kati ya hizo tano nilizopeleka nne ndo nafikiri nne zilileta impact, moja haikuwa, kuna nne. Tatu ndo hizi nilizoshinda kwenye category tofauti na moja ikawa run up. Kwenye category ya kwanza niloshinda ni ya education, print journalist education, ambapo story yangu ilizungumzia upungufu wa vyumba vya maabara, maabara za masomo ya sayansi kwenye shule za sekondari unavyoweza kuathiri performance ya wanafunzi. Kwa hiyo story yangu ilikuwa hivyo, na nikawa nimetembelea baadhi ya shule ambazo zina upungufu wa maabara na kuona impact iliyopo kwenye shule hizo, wanafunzi wanasomaje. Yeah, hiyo ya maabara ilishinda kwenye kipengele cha takwimu. Kwenye elimu story iliyoshinda ilizungumzia jinsi ambavyo wanafunzi wa kiume wanavyoacha shule kuliko wanafunzi wa kike, lakini kwa mujibu wa takwimu pia wanafunzi wanaoacha shule kwa kupata mimba wanaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni kama special report ilizungumzia vipengele vyote hivyo kuhusu wanafunzi wanaoacha shule, wanaume wanaacha zaidi kuliko wanawake, lakini wanafunzi wanaoacha shule kwa kupata mimba wanaongezeka. Ambapo na yenyewe idea ilikuja tu, nilikuwa holiday, nakumbuka nilikuwa holiday, nimeenda nyumbani, ni kwenye observations zangu tu nikawa naona watoto wa kiume wale wengi ni bodaboda na nini, lakini nikiwa Dodoma haikuwa kama ni kitu kikubwa sana. Nikaenda nikawa nimebahatika nikasafiri nikaenda na Singida kumtembelea rafiki yangu, ndo nikaona kitu kama kile pia na pale vile. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa, pengine naweza kupata story nzuri. Na wakati huo nilikuwa nakumbuka takwimu za TAMISEMI zinavyosema. Kwa hiyo nilikuwa nimepata idea, okay, wanafunzi wa kiume wanaacha shule zaidi, pengine ni kwa sababu wanajihusisha kwenye shughuli kama hizi, labda wanakuwa bodaboda, wengine wanahudumia familia ya nini. Kwa hiyo nikaamua kuandika story ya namna hiyo ambayo na ilishinda kwenye kipengele cha elimu. Na ya mwisho ni ya kipengele choshinda cha mwisho ilikuwa ni kwenye oil, gas and mining governance. Ya kipengele hicho niliandika story ambayo ilihusu mazingira kwenye maeneo ya mgodi miwili, ila nilitaka kuangalia kwanza mgodi uliofungwa wa Resort ambao upo maeneo ya Nzega ule mkoani Tabora. Nikawa nimeangalia ule mgodi uliofungwa umeacha impact gani kwenye mazingira, umeona, na watu wa pale labda bado wameathirika vipi na ule mgodi tangu kuwepo kwake na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikawa nimeangalia mgodi ule, lakini nikawa nimetoka na idea kwamba je, kama mgodi uliofungwa mazingira ndio hapo hivi, je, hii migodi ambayo inaendelea tunajifunza nini au nini kinatokea kwenye mazingira? So nikaenda na mgodi wa North Mara ambao ulikuwa kwa Keshe kwa kipindi hicho, ambao sasa hivi ni Barrick. Ya, na yenyewe nikaangalia mazingira impact ambao unaleta mgodi, nikawa nimeandika story hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vipengele vitatu ambavyo nilishinda kwenye. Yeah.
Sawa Halili, tumesikia story ambazo ulizokuwa umeandika. Mbali na hizo, umesema ulipeleka story 5. Hiyo ya 5 ambayo ulipeleka ilikuwa inahusiana na nini? Amini zilibaki 2. Yes. Kwa sababu zilikuwa 5 ukashinda 3. Hizo nyingine 2 zilikuwa zinahusiana na nini?
Story mbili, moja ilizungumzia jinsi yani ilikuwa kama ni swali linauliza wanawake wanaenda wapi kwenye elimu ya juu. Yani inaonekana kuanzia mwanzo elimu na kuanza shule ya msingi, sekondari, idadi ya wanawake ukilinganisha na wanaume ile ratio inapungua. So ilikuwa ni kama swali, je, wanawake wanaenda wapi kwenye elimu ya juu? Hiyo haikuleta impact. Ila nyingine ambayo nafikiri ilikuwa kama run up kwenye kipengele cha takwimu, ilizungumzia kuhusu fedha za ruzuku zinazotolewa na serikali. Hii pia ilikuwa ni kama elimu, lakini leo kwenye kipengele cha data ilizungumzia jinsi ruzuku ya serikali ile inavyotofautiana kulingana na idadi ya wanafunzi kwenye baadhi ya shule. Shule zinazopata hela ndogo zaidi zina hali gani, wana manage vipi walimu kuchukua ile hela kwa wanafunzi, lakini pia shule ambazo zinapata hela nyingi zaidi wana manage vipi kutumia hizo hela. Lakini kikubwa ilikuwa tu ni kuangalia kwamba je, kwanza ni kweli hizo hela zinafika na je hizo hela zinatosheleza. Kwa hiyo story yangu ya pili ilikuwa hiyo, yenyewe ilikuwa run up. Naweza kusema story zangu nne zilikuwa na impact kwa namna moja ama nyingine. Ile moja kidogo ndio ilikuwa haikuweza kuchaguliwa.
Ukiwa na miaka 3 pekee katika uandishi wa habari, neno lako sasa kwa wale waandishi ambao ni chipukizi au bado ni wachanga ambao hawajawahi kushinda tuzo ni nini?
Kitu kikubwa tu ni hard working. Wafanye kazi, fata maelekezo ya wahariri. Mimi naamini kabisa kama utafanya kazi kwa bidii, lakini pia uwe na open mind. Unapokuwa mwandishi uwe na open mind. Fursa zipo nyingi, stories zipo nyingi mtaani. Kuwa na open mind, especially kama wale ambao unaenda labda unaenda field, kuwa na open mind. Sio kile ambacho unachokifuata field lazima kiwe ndo story. Unaweza ukapata story nyingi ambazo ni tofauti na ile, ila cha muhimu tu kuwa na open mind, angalia fursa ya story, andika story, fanya kazi kwa bidii. Waandishi chipukizi, hata wale ambao ni wakongwe, wafanye kazi kwa bidii. Mimi naamini kushinda tuzo zote inawezekana tu.
Swali la kizushi, utashiriki tena mwakani?
Mwakani siwezi kushiriki,
Kwa nini?
nitapumzika kidogo.
Sawa, ni kushukuru sana Halili. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Heriet Makweta na Halili Letea wanakuwa ni wawakilishi wa waandishi wa habari wengine wa Mwananchi Communications Limited, ambao mmoja ambaye ni Rehema Matowo yupo mkoani na mwingine ni Godfrey Kahango naye yuko mkoani Mbeya.
Naitwa Rehema Matowo, mshiriki wa tuzo za Ejat mwaka 2019, nikiwa nimeshiriki kipengele cha hedhi salama. Kupata tuzo hii haikuwa jambo rahisi kwa sababu nilitembelea shule mwaka jana 2019, shule mbalimbali za msingi katika wilaya ya Geita, nikiwa natengeneza story ya umuhimu wa chakula kwa wanafunzi katika kuinua kiwango chao cha ufaulu madarasani. Katika kuwahoji wanafunzi kuhusiana na chakula, nilikutana na changamoto hii ya wanafunzi na hedhi, na baadhi ya wanafunzi niliokuwa na wahoji kuhusiana na masuala ya chakula, wengi walikuwa chakula hakikuwa sana changamoto kwao kama tatizo la hedhi salama. Kutokana na hali hiyo, ilinilazimu mimi kurudi na kuanza upya story ya hedhi baada ya kumaliza ile ya chakula. Na nilimpata mwanafunzi ambaye alikuwa ana changamoto zaidi ya wenzake. Mwanafunzi huyu alikuwa hana nguo za ndani, na kutokana na changamoto hiyo ilimlazimu kukosa masomo kwa siku 5 hadi 7, kutokana na yeye kulazimika kukaa nyumbani. Jambo nililoliona ni kubwa ilikuwa mwanafunzi huyu alikuwa analazimika kuvaa nguo mbichi, anafua ile alionayo haijakauka anairudia kwa sababu hakuwa na nguo nyingine. Kitu ambacho sio yeye peke yake, ilikuwa ni wanafunzi wengi wa shule hiyo. Nilifanya ile kazi, nikarudi nikaenda kumuona. Ni mtoto ambaye anaishi na bibi, mama yake ameolewa na mtu mwingine na hamtambui baba yake. Nilirudi nikashirikisha watu kwa sababu Kitu nilichokiona, nilitoa ule ushuhuda kwenye makundi magrupu ya WhatsApp. Kuna wamama, kikundi cha mama Geita wakajitolea kuchanga fedha zao, tukanunua chupi, tukanunua pia pedi, tukarudi shuleni na kuzigawa kwa wanafunzi. Sio shule hiyo tu, tulienda zaidi ya shule 4 kwa ile wilaya ya Geita. Na hiyo ikawa imewasaidia wanafunzi wengi kupunguza ile kukaa nyumbani wakiwa kwenye hedhi. Swala la hedhi kwenye jamii hii ya watu wa huku wanaona kama sio swala la wazazi, ni swala la mtoto mwenyewe, kwamba baba au mama hangaiki kwamba mtoto wake ameingia kwenye hedhi au hajaingia. Mtoto peke yake anapaswa kujihudumia, kitu ambacho kwa mtoto ambaye hana uwezo, hafanyi kazi, inakuwa ni ngumu yeye kupata pedi au kupata nguo ya ndani. Watoto hawa niligundua kwamba ili waweze kupata nguo ya ndani wanalazimika kwenda kufanya kibarua cha kulima au kibarua cha kwenda masokoni kuuza vitu vya watu ili waweze kupata pesa. Sasa kwa mtoto huyu ambaye alikuwa anaishi na bibi ilikuwa ni ngumu. Pesa anayoipata alikuwa anamlisha bibi yake. Kwa hiyo alikuwa hawezi kujinunulia nguo za ndani. Lakini kwa watoto wengine alikuwa na nguo labda 2 au 3, lakini kitu pedi kwao hakipo. Wengine walikuwa wamepata kanga kutoka wanafanya kibarua, wanajinunulia kanga, wanaweza kujihudumia. Na niligundua swala la hedhi kwenye jamii hii ni jambo la usiri sana. Mtoto akiingia kwenye hedhi kwake hawezi kumwambia baba yake kwa sababu ni kitu cha ajabu kwa mzazi. Inakuwa siri kati ya mtoto na mama. Na mama kwa sababu mama ni mama nyumbani, hafanyi kazi, hana uwezo wa kumhudumia mtoto wake. Katika kufanya habari hii nilitembelea kwenye halmashauri mbalimbali na niligundua kwamba halmashauri wana kitengo ambacho wamekiandaa cha walimu kuwa na kiasi cha fedha kwa ajili ya kununua pedi kwa wanafunzi. Zipo shule ambazo zinatoa, lakini zipo shule ambazo licha ya fedha kutolewa bado walimu hawanunui pedi kwa ajili ya wanafunzi. Swala la hedhi katika mtazamo wangu bado linawezekana kuwa salama kwa wanafunzi kama tu baba atatimiza majukumu yake. Baba kama mchumi wa familia akiweza kuhudumia familia kwa kukaa na mama na mtoto, kujua mabadiliko ya mtoto. Mtoto sasa hivi ameingia ukubwani, vitu gani anahitaji, akaweza kuhudumia hata kwa kununua kipande cha kununua kanga, kumfundisha yule mama akamfundisha mtoto ni jinsi gani ile kanga inatumika katika mazingira salama ya usafi ambayo mtoto anaweza kuyatumia. Kanga moja anaweza kutumia hata mwaka mzima kama watatengeneza kwenye mazingira salama na masafi ya kufua, kupasi na kutumia. Sio jukumu la serikali kufanya kila kitu. Ni jukumu la jamii kuona hedhi ya mtoto si laana, hedhi si mkosi. Kila mwanamke anaingia kwenye mabadiliko anaweza kuwa salama kiafya, kimazingira kama kila mmoja atatimiza wajibu wake.
Sina la ziada kutoka hapa. Asante kwa kuwa nami hadi wakati mwingine. Bye bye.